Mheshimiwa Rais, kama tunavyofahamu sote, Tanzania haikuepuka athari za kiuchumi zilizosababishwa na janga hili la Uviko 19 licha ya kuchukua uamuzi wa kutokuzuia au kufunga shughuli za uchumi, lockdown. Kasi ya ukuaji wa uchumi ilipungua hadi kufikia asilimia 4.8 mwaka 2020 ikilinganishwa na wastani wa asilimia 6.8 miaka mitano iliyopita. Sekta ya utalii ambayo imekuwa moja ya vyanzo vikubwa vya mapato ya fedha za kigeni iliathiriwa zaidi na janga hili, kwani mapato yake yalipungua kwa zaidi ya nusu na kufikia dola za Marekani milioni 714.5 mwaka 2020. Hali hii ilitokana na kupungua kwa idadi ya watalii kwa asilimia 60 na kufikia watalii 620,867. Aidha, ukuaji wa mikopo kwa sekta binafsi ulipungua hadi asilimia 4.3 mwaka 2020-21 ikilinganishwa na asilimia 8.1 mwaka 2019-20 kutokana na kushuka kwa mahitaji ya mikopo na kuongezeka kwa vihatarishi vya mikopo kwa wakopaji, credit risk. Mheshimiwa Rais, nina furaha kutoa taarifa kwamba nchi yetu ilikuwa miongoni mwa nchi chache zilizoepuka mdororo wa uchumi mwaka 2020 na uchumi wetu unatarajiwa kukua kwa asilimia 5 mwaka huu wa 2021. Mfumuko wa bei umebakia kuwa ndani ya lengo la asilimia 3 mpaka asilimia 5 na kuendana na lengo la Jumuiya ya Afrika Mashariki lisilozidi asilimia 8 na asilimia 3 mpaka asilimia 7 kwa Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC. Mfumuko wa bei unatarajiwa kuwa ndani ya lengo la asilimia 3 mpaka asilimia 5 kwa mwaka 2021 22 licha ya ongezeko la bei ya mafuta katika soko la dunia. Thamani ya shilingi dhidi ya dola ya Marekani inaendelea kuwa thabiti wakati wote wa janga hili, ikipungua thamani kwa kasi ndogo ya chini ya asilimia 1 kwa mwaka. Akiba ya fedha za kigeni imeendelea kuwa ya kutosha na hivyo kuifanya nchi iwe na uwezo wa kuagiza bidhaa kutoka nje kwa zaidi ya miezi 5 ikilinganishwa na lengo la miezi 4. Hivi sasa akiba ya fedha ya kigeni inaweza kutosheleza uagizaji wa bidhaa kutoka nje kwa zaidi ya miezi 6. Sekta ya benki inaendelea kuwa thabiti, yenye faida na yenye mtaji wa kutosha. Kutokana na muda, napenda kutaja viashiria vichache. Moja, mabenki yalikuwa na mtaji wa kutosha ambapo mtaji mkuu core capital na mtaji wa jumla total capital ulikuwa wastani wa asilimia 17.1 na asilimia 17.9 mwezi Juni mwaka 2021 ikilinganishwa na lengo la asilimia 10 na asilimia 12 mtawalia. Mbili, uwiano wa ukwasi liquid assets na amana za muda mfupi demand liabilities ulikuwa asilimia 33.3 kwa mwaka 2020-21 ukilinganisha na kiwango kinachohitajika cha asilimia 20. Hivyo mabenki yalikuwa na ukwasi wa kutosha wa kutoa mikopo kwa sekta binafsi. Tatu, mikopo chechefu non-performing loans ilipungua hadi asilimia 9.3 mwezi Juni 2021 Kutoka asilimia 10.8 katika kipindi kama hicho mwaka 2020, ingawa bado ni juu ya kiwango kinachokubalika cha asilimia 5. Katika kupunguza mikopo chechefu, Benki Kuu ya Tanzania imeelekeza mabenki na taasisi nyingine za fedha nchini kuchukua hatua za haraka za kupunguza mikopo chechefu na riba. Aidha, Benki Kuu imeelekeza taasisi hizo kuboresha taratibu za utoaji wa mikopo, matumizi ya mfumo wa kumbukumbu za mikopo na uimarishaji juhudi za kurejesha mikopo. Mheshimiwa Rais, matarajio yetu ni kuwa uchumi wa Tanzania utakuwa kwa kasi na kufikia zaidi ya asilimia 8 katika miaka 5 ijayo. Makadirio haya yanatokana na kuongezeka kwa matumizi ya rasilimali na ongezeko la tija katika shughuli za uzalishaji. Ni kutokana na hali hii tumeandaa mada muhimu kuhusu ukuaji wa uchumi endelevu wakati na baada ya janga la Uviko 19, vipaumbele na sera mbadala. Hivyo basi, mkutano huu unatarajiwa kujadili mada hii na kubainisha msukumo wa kisera unaohitajika ili kufikia ukuaji unaotarajiwa.